Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Eneo jingine. Je, mzazi anayeshindwa kumlea mtoto wake vizuri anaweza kumwathiri baadaye akiwa kisha kuwa baba mama, au kwa sababu kisha kuwa baba na mama kishajielewa?
Hapana, mama na baba ama wazazi wakifeli kumlea mtoto wao vizuri, manake ile inaenda chain. Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Manake inakwenda kama mnyororo. Mtoto amekosa kulelewa vizuri, na yeye atakuwa na watoto wake hatowalea vizuri, na vijukuu havitalelewa vizuri na vitukuu. Ndio maana kuna baadhi ya familia nyingine ukitizama silsila yao, yule bwana yule hasira toka babu yao yule ana matusi, wale wa hasharati to, kwa sababu ni kitu ambacho kimeenda mnyororo ule na hakutokezea mtu wa kuukata mnyororo ule. Hutokezea baadhi ya watu wakatengeneza kitu kinaitwa personal identity. Personal identity ni kitendo cha mtu kuwa tofauti na yale mabaya yanayofanyika katika familia yake ama mazuri kujikwepa. Na hii inatokana na nini? Inatokana aidha mtu huyu kupata malezi eneo jingine, au mtu huyu kujitenga mapema na wazazi wake na kuwa na watu ambao wakumuongoza eneo jingine.
Ndio.
Inatokezea, wako walio wengi, lakini wanaweza wakaingia katika mkumbo huo.
Sawa, sijui nichokoze kidogo hapa. Zipo familia ama mke na mume wameoana, lakini bado malezi na kila kitu wanasimamiwa na wazazi wao, na ndio wenye maamuzi wao, wazazi wao.
Ndio. Ndio.
Wao wameoana hawa. Haya, hicho kinachozaliwa hapa vipi?
Kwanza ishara, ukitaka ujue kwamba mtoto wako umemlea vyema au hujamlea vyema, ukihisi mpaka miaka 20, 30 kaoa au kaolewa, bado ukiwa na wasiwasi na mtoto wako, narejea tena, si umezaa mtoto wako ana miaka 30, 25, mpaka anafika umri huo, yuko kwenye ndoa au hayuko kwenye ndoa, una wasiwasi.
Ehe. Nimechokoza hapa. Eh.
Mwanangu jamani, leo nikaenda mkutanoni huko karudi salama. Vipi Isa, umerudi salama? Au mwanangu leo ndo kaenda skuli, umenifahamu vizuri, yuko chuoni bwana, boarding, kaenda salama.
Sawa sawa.
Si mbaya kama mzazi, lakini ikiwa kila muda unataka kuhakikisha usalama wa mwanao, manake wewe ulishindwa kumlea vyema mtoto wako kiasi ambacho humuamini popote pale anapokwenda.
Kuna eneo hajafanya vizuri.
Kwa hiyo hata ukimwona mzee, watu wako katika ndoa bado, mume wako kwambia vipi? Kakufanya vipi hivi? Haya njoo mwanangu, huyo mke, yani au wewe mwenyewe mtoto, mama, baba, unalipa, manake wewe hukutengenezwa vizuri katika malezi yako kiasi ambacho ukatengeneza mazingira ya kujitegemea, na hiyo ndio inatengeneza tunaita avoidant personal disorder au dependent personal disorder.
Pesa za matumizi pesa
Ni tabia ya mtu kuwa tegemezi, na hata hao kimaisha hao, kama utawafuatilia bibi huyo, bwana huyo, familia inayoendeshwa na hao mamama na mababa hao, hawa hata kimaisha hawafanyi vizuri. Hata wao wanapokea mamilioni hao, utasikia wanakodi siku nyingi sana, kwa sababu akili zao zinakuwa hazikukua. Wanakuwa miili, wanakuwa baba, lakini akili zao zinakuwa hazijawa vizuri.
kinachozaliwa.
Kinachozaliwa kitakuwa times 2.
Eh, shughuli.
Na kwa sababu wao malezi haya yanakuwa ni overprotection. Wiki ijayo niruhusu tuje kueleza mada ni malezi gani yanayoweza kumpelekea mtoto kuwa na changamoto ya afya ya akili, kwa sababu hiyo tabia unayoifanya hiyo ni changamoto ya afya ya akili, kwa sababu kuna umri fulani mtu uwe umejishika mwenyewe.
Sawa sawa.
Ukijiona mpaka umri huo, basi nasubiri mama, nasubiri. Ni kweli tuwatumie mama na baba kwa ushauri.
Sawa, asante sana. Kuna usemi maarufu Mwalimu Hassan, wanasema wahenga ule. Wanahenga wanasema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu, wengine husema hufunzwa na mpita njia.
Ndio. Ndio.
Hivi kwenye usemi huu kuna kitu hapa. Hivi ulimwengu upi unaomfunza mtoto hapa, Mwalimu Hassan?
Kwanza kuna vitu viwili, asofunzwa na mamae. Mama hapo, yes, mama manake si ana daraja tatu moja, alafu mama ni muda mrefu ambaye tayari yuko na mtoto.
Kwa nini wasiseme asiofunzwa na babake? Sawa sawa.
Pili, mama wakati mwingine connotatively katika nini ile semantic, somo la maana au balagha, inatumika kama ni kiungo kwenye kompyuta. Sema tuna motherboard, au sio? Tuna mother tongue, kwa maana ndo lugha. Kwa hiyo mambo ya lugha huko tuachie. Kwa hiyo hiyo ndio imepewa daraja hilo la mama. Sasa asofunzwa na mama hufunzwa na ulimwengu, maana yake nini? Katika malezi mama Na baba ama wazazi watakapomkosea kumtengeneza mtoto huyu, maanake ataathiriwa na mazingira katika dunia. Kama kuna sehemu panavutwa bangi dunia hii, dunia naye atavuta bangi. Kama kuna sehemu pana uasharati, atafanya hivyo. Kama kwa sababu dunia haikudizainiwa imbadilishe mtu, ni mzazi ambadilishe mtu na amjitahidi kumtwist mtoto wake na mazingira aliyo. Kuna watu wanaishi mitaa ya wala unga, lakini wao wanatoa hutuba tu misikitini huko, hujui hilo.
Sawa sawa.
Kuna watu wanatoka ndani ya maeneo na marafiki hasharati, lakini mpaka wanaolewa ni watu ambao hawajaguswa hata na nzi. Kwa hiyo manake ni kwa nini wanakuwa vile? Kwa sababu wamefundwa vizuri nyumba. Narejea tena, wazee kwa hapo hatuchomoki.
Sawa, nataka nione Mwalimu Hassan, wapi ambapo ama kitu gani hasa mzazi anaweza kukishikilia akasema hapa kumradhi, anashikilie kumfundisha mtoto wake kwamba kusema kwamba hapa nimempatia. Wapi hapo?
Yes. Kuna mambo mawili makubwa mzazi akimfundisha mwanawe atakuwa amemsaidia kwa kiwango kikubwa sana katika maisha yake.
Tupe hiyo.
Hatoteswa kwenye ndoa, hatoteswa popote serikalini, sijui wapi. Jambo la mwanzo, mzazi amfundishe mwanawe utiifu. Kitendo cha kumwambia mwanao nataka saa 12 uwe umeingia ndani, maana yake unamfundisha utiifu, na saa 12 punctually kaingia ndani.
Utiifu.
Na hilo halifanyi mtu akiwa na umri wa miaka 15, toka yuko mdogo. Sio mnafanya zogo, mkachezeni saa 2, unaambia mtoto usiku akacheze nje. Hapana. Kwa swala la utiifu. Lakini utiifu huo amfundishe vipi? Awatii wazazi wake, awatii majirani, awatii jamaa, awatii walimu, awatii kila anayepaswa kumheshimu. Lakini awaheshimu vile vile na watoto wenziwe, asiwatukane, asiwabughudhi, awaheshimu mkubwa hata kama si mzazi wake.
Sawa sawa.
Akimfundisha utiifu, hatokuja kusikia mtoto huyu baadaye sijui kashikwa na TAKUKURU, kachukua pesa, kwa sababu atazitii mpaka fedha za umma. Kwa swali la mwanzo la mzee kumfundisha mtoto utiifu. Na migogoro mikubwa inayotokea katika ndoa sasa hivi ni watu kukosa utiifu. Mtu ana mke, wewe utakuwaje na mke katika mazingira ya kawaida? Saa 5 unapiga simu tena za wanawake, na mtu akikuuliza mwambie usinishughulishe mie, huna utiifu. Na wengi hawa hawakufundwa wakafundika. Kwa hiyo swali la mwanzo utiifu. Sasa jenga picha. Je, mtoto asiyekuwa na baba na mama, aliyekuwa mtoto wa mtaani, alotelekezwa, wapi ataupata utiifu? Nani atamfundisha utiifu? Atavuta bangi, atabaka, atafungwa, akamalizia maisha yake huko. Eneo la pili la kumfundisha mtoto upendo, awapende watu wote. Na namna ya kuonyesha upendo kwa mtoto, mada inafuatia dhana ya upendo katika malezi. Lakini ni jukumu la mzazi kujua upendo ni upi katika kumlea mtoto wake. Ajue kabisa, je, mtoto kumnunulia nguo nzuri ndio upendo? Mtoto kumlinda ndio upendo? Mtoto kumsomesha skuli nzuri ndio upendo? Kumfanyia birthday party kila wiki ndio upendo? Mtoto kumbeba mgongoni ndio upendo? Usikose wiki inayofuatia. Kwa hiyo jambo la pili ni upendo.
Upendo.
Na kwenye upendo hapa Sheikh Salum, amfundishe mtoto sio apendwe yeye tu, asimfundishe kupendwa yeye tu, amfundishwe mtoto wake yeye ndio anawapenda wengine. Watu wengi katika maisha yetu wanateswa kwenye mahusiano sasa, kwenye ndoa, kwa sababu walifundishwa wao wapendwe tu. Mama, unataka nini mama? Nataka hii. Baba, nikuletee nini? Sio mbaya, lakini mimi hicho sitaki. Hivi yani kalelewa mazingira ya kupendwa pendwa yeye tu. Tafsiri yake ni nini? Huyu katika mahusiano, siku ya birthday hajamletea zawadi mumewe, ananunua wiki 3. Mtu birthday yangu hata hujaniwishi. Siku nyingine imetokezea, haya mtu umenikera hata hujaniambia samahani. Lakini kama umemfundisha upendo, kakosea tu yule. Kama umemfundisha upendo, hatomdhalilisha mtoto wa watu na kadhalika. Kwa hiyo vitu viwili hivi, na hiyo kuna mada yake maalum ya utiifu na upendo.
Kuna Umenikumbusha kitu sana hapo Mwalimu Hassan.
Ndio
Kuna kauli kwenye mitandao tunaziona huko, watoto baadhi, sio wote, watoto wa Kizanzibari, wao wamezaliwa wao wapendwe wao, wasikizwe wao, watiwe wao, kwenye mitandao unaona huko. Sitaki kwenda huko, lakini tukija mwisho tutakuja kumalizia, maana hapo Mwalimu Hassan ushatuchanganya. Kuna mada ile ya malezi, kuna namna gani kwenye afya ya akili na huu dhana ya upendo.
tutapiga mbele zote zile.
Kingine kipi?
Baada ya utiifu, upendo na nini?
Moja sasa basi, mtoto anaweza asiwe mtiifu hata kama umemfundisha utiifu.
Ehe. Mm.
Mtoto anaweza asiwe na upendo hata kama umemfundisha upendo, akikosa hofu ya Mungu.
Kwa hiyo kingine ni hofu ya Mungu.
Kwa hiyo maneno hivi ni vitu viwili vikubwa, lakini ili awe rahisi, hofu ya Mungu awe nayo huyo mzee, ili mtoto wake na yeye amfundishe hivyo hivyo.
Ili upendo na utiifu uje.
Kwa hiyo akiwa na hofu ya Mungu, mtoto atajua namtii mzazi kwa sababu Mungu ndivyo alivyoamrisha, atanipa pepo.
Sawa.
Nampenda mtu huyu kwa sababu tumeambiwa hatuingii peponi mpaka tupendane. Namtendea wema huyu kwa sababu na mimi Mungu atanusuru na mambo fulani. Sadaka nikitoa inaniponya maradhi na inajenga upendo. Sasa vitu hivyo ndivyo vinavyomtengeneza mtoto. Je, swali langu, baba, mama, uko kwenye semina, uko vikao, huna muda, na pengine kiongozi miaka 30, na pengine wewe uko shughuli zako za huku na kule.
Mm.
Je, nani atakayemfunza hayo mtoto?
Kuna jipya sasa hivi Mwalimu Hassan, na ndio utaratibu wa maisha.
Naam.
Toka zamani lipo, lakini naona sasa hivi limekuwa kubwa. Kuna boarding ya watoto wadogo, kuwapeleka boarding inaashiria nini?
Naam. Ndio.
Maana kuna zamani sisi tulikuwa tunapelekwa boarding uko mkubwa.
Ndio.
Lakini sasa hivi Mwalimu Hassan kuna boarding na kuna yale malezi yale wanaita mtoto umri mdogo sana, miaka 2, mzazi akisha kutoka anaenda kumwacha sehemu huko, hizo daycare hizo, daycare sijui na mambo mengine.
Daycare.
Hivi hapa tunatengeneza nini hapa? Bomu au?
Nao hili ni bomb tena, hilo ni lililoremewa Hiroshima. Operation ile kihistoria inaitwa Operation Barbarossa ilifanywa kule Japani kule. Ni hivi. Mtoto kuanzia toka siku moja mpaka miaka 14 15 anategemea zaidi anachokisema mzazi wake ndicho anachokishikilia. Umeelewa vizuri? Plus na mwalimu wake shule, plus na mwalimu wake madrasa. Lakini mzazi ndio anatakiwa awe na muda mrefu na mtoto yule. Kwa hiyo mtoto huyu maskini, ikiwa eti kuanzia miaka 2, 3, 4, 5 ajue Kiingereza na mpeleka boarding. Boarding kuna watoto wengi na matron pengine yuko huyu mmoja. Akitoka pale enda darasani, hana muda wa kujua watu katika mazingira, hana muda mama akiumwa anakuaje, hana muda kuona baba na mama wanaleana vipi, hana muda kuona baba na mama wakikosa chejio wanakuaje. Ni bomu hilo, na baadaye linakuja kulipa. Atakuja kusaidia atakapokuwa mkubwa. Baba anaumwa, basi pesa hizo mpelekeni hospitali, basi wewe ukalale. Ah, kazini kumezonga, siendi kulala hospitali, kwa sababu hakuona. Akiumwa matron ndio anamshughulikia kule. Lakini kile kitendo, mtoto mdogo umemchukua, umempeleka hospitali, umemchukua, umempeleka skuli, umemchukua, ukamkogesha, ukamtia dawa, ukamfanya nini, unatengeneza bond katika nafsi ya mtoto huyu. Kwa lugha nyepesi, mtoto mpaka miaka 13, 14, ukisema toka miaka hii unampeleka boarding, unamharibu. Na kama akianza kufanyiwa udhalilishaji katika boarding umri wa mdogo kama huu, ndo pale unapoona watoto kufanya mahusiano ya jinsia moja. Na historia inaonyesha watoto wengi wanaojihusisha hivyo, sio wote, lakini asili yao ni mambo haya. Hata ukisikia kuna boarding ya Kiislamu, boarding ya kinini, kwa mtoto umri huo no.
Mwalimu Hassan, tusipeleke watoto boarding?
Sisemi hivyo, lakini kwa watoto wadogo mpaka standard 7 hakuna haja.
Umri huo.
Form 1 kuendelea, wakati ushampika pale tayari akili yake inaanza. Lakini kwa mtoto tu miaka 2, 3, mimi skuli X mwanangu wakati uko darasa la 4, mtoto itabidi akae boarding, darasa kama hapana, kwa darasa la 4 no, sitaki. Kabaki nyumbani, anaenda skuli, anarudi, anaenda skuli, hamla. Katika zile masomo yao manne amefanya A, A, A zote zile 4. Kazipatia wapi? Kafunzwa skuli, cha skuli nyumbani kaja kufanyia kazi.
Sawa sawa.
Umeelewa vizuri?
Asante.
Yes.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.